Kuna haya mahojiano ambayo kayafanya Khadija Kopa, mamake Zuchu, akaulizwa kuhusiana na mahusiano yake na Mama Dangote, mamake Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond na Zuchu si wameoana, mke na mume wale. Sasa Khadija Kopa, mamake Zuchu, akaulizwa kwamba je, anaelewana na mamake Diamond Platnumz, wana ukaribu wote ule? Kwa sababu tunaona hakuna ukaribu kabisa wa Mama Dangote na Khadija Kopa, japo watoto wao wameoana. Sasa hiyo inachochea kidogo sintofahamu na utata huku kwenye mitandao ya kijamii na yale maneno machafu kwamba oh, sijui nini, mara Zuchu amelazimisha ndoa, mara sijui nini, familia ya Diamond haimpendi, mara mamake Diamond hampendi Zuchu. Yanaonekana kuwa na nguvu kwa sababu wale wazazi Mama Dangote na Khadija Kopa wanaonekana hata hawana ukaribu wote ule. Sasa Khadija Kopa yeye kwa upande wake akawa amejibu direct kabisa bila kuficha, akasema kwanza hana ukaribu na Mama Dangote, hana ukaribu na Mama Dangote, hawapigiani simu, na akasema tangu ameoana Zuchu na Diamond Platnumz hajawahi kuwasiliana kwa namna yoyote ile, hata kukutana na Mama Dangote. Na akasema mtu ambaye anapaswa kuwakutanisha Mama Dangote na Khadija Kopa ni Diamond Platnumz mume ambaye kamuoa Zuchu, ndo anatakiwa kuwakutanisha hawa wazazi. Na Khadija Kopa akasema ikitokea kitu kama hicho, sio kukutana tu kienyeji kienyeji, inatakiwa iandaliwe hafla fulani, kutanishwe pale na nini safi. Na kuanzia sasa hapo ndo karibu sasa wa Khadija Kopa na Mama Dangote utakuwepo. Khadija Kopa anasema kuna shida, siku moja watakutanishwa, isiyokuwa na jina, watakutanishwa na kila kitu kitakuwa sawa, lakini kwa sasa hawana ukaribu na hawawasiliani na Mama Dangote. So kwa majibu hayo pia ni kama kuna utata kuwa kuna kitu hakipo sawa, kwa sababu toka wamefunga ndoa Diamond na Zuchu mpaka leo Khadija Kopa anasema hawajawahi hata kuwasiliana na Mama Dangote. Kuna kitu hakipo sawa, au sio? Kuna kitu hakipo sawa. Sasa tumsikilize hapo Khadija Kopa akizungumza.
Tuwasiliani kwa sababu Diamond bado hajatukutanisha. Unajua wale wameoana siri ile, hakuoana kama vile kama kawaida watu wakakutana upande huu na upande huu. Mama Dangote anajua ya mwanawe na mimi najua ya mwanangu. Sawa? Lakini Zuhura anajua mkwewe na mkwewe anajuana na Diamond anajuana na mkwewe. Unajua sisi kama sisi utamaduni wetu lazima tukutanishwe. Kama inaandaliwa ghafla ya chakula au nini, tunakutanishwa, haya upande wa huku huku na hivi. Lakini sasa utatoka tu uende tu ujipeleke tu, hicho kitu hakiwezekani. Kwa hiyo hiyo inatakiwa, hiyo ni jukumu la mume aliyeoa.
Yeye Diamond.
Atukutanishe kama familia, lakini najua itatokezea tu issue, tutakutana. Huwezi kujua wenyewe wamepanga lini, maana ukiambia habari ya sherehe wenyewe wanasema kila mtu ana kazi sasa hivi tuko busy. Mambo ya sherehe nani tutajua mbele huko. Sasa lazima itatokezea tutakutanisha, lakini mimi na Mama Dangote hatuna tatizo lolote. Tuko vizuri, tukikutana salama salama, lakini tangu wameoana watoto hatuja kukutana sababu kila mtu na shughuli zake.
Ampigieni simu.
Shughuli zake yeye mbali na shughuli zangu mie mbali. Kupigiana simu hapana.
Si ile jamu kwa mwenzangu, vipi jamani, umeamkaje huko?
Hatupigiani simu. Hatupigiani simu, hatupigiani.
Okay.
Hatuna nani uzoefu, mazoea hayo.
Mazoea ya hivyo, yeah.
Lakini tutakapokutanishwa tutakuwa tuko nini? Tuko pamoja, lakini tutashirikiana tu madamu watoto wetu wako pamoja, na sisi tutakuwa pamoja.
Wako pamoja. Maana mshakuwa ndugu tena.
Mshakuwa ndugu.
Kweli.
So kama ambavyo tutatoka kumsikiliza, maoni ya watu hapa ni mwengi. Huyu anasema Mungu akuongoza asubuhi ya leo, kila unapokanyaga pawe na nuru yake, kufunika kwa rehema, kupe kibali mbele za watu na kufanikishe katika kila jambo talogusa leo. Iwe ni siku ya majibu na ushindi kwako. Zaburi 121 mstari wa 8 unasema Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Amina. Hapa ni kama zote.
Huyu anasema ameongea kiungwana sana, ana busara sana huyu mama. Mungu azidi kuwatunza. Watakutanishwa kwamba watakutanishwa kwa mjukuu wao ajaye inshallah. So watu by the way wanasema kuwa Zuchu ni mjamzito. Sasa sijui ni kweli, sijui sio kweli, lakini ndio hivyo watu wanasema kuwa Zuchu ni mjamzito. Kwa hivyo kama huyu hapa anasema kuwa hata kama hawajakutanishwa sasa watakutanishwa mjukuu wao akisha zaliwa. Unaona bwana, watakutanishwa mjukuu wao akishazaliwa, sio mbaya. Haya. Huyu akaja akasema pia kwamba huyu Khadija Kopa Mswahili sana, hakuna cha sherehe juu hakuna ndoa. Kwamba hakuna cha sherehe juu hakuna ndoa. By the way, ameongelea pia na kuhusiana na sherehe, akasema sasa hivi kila mmoja yuko na majukumu mengi na nini, kwa hivyo mambo ya sherehe yatafanyika huko mbele ya safari. Lakini kwa sasa ndo hivyo, kutokana na majukumu kuwa mengi, manake hawezi wakafanya sherehe hivi karibuni. Yeye anasema Team Zuchu mnayaweza jamani, yani mtayalazimisha hadi yaonekane ni sahihi. Huyu akaja akasema kwamba familia ya Khadija Kopa wanapenda familia ya Mama Dangote, ila familia ya Mama Dangote hawataki mazoea yoyote yale kwao. Kwanza wanachojua Nasibu yupo single, nachoka mimi mtoto wa Clemence Mwandambo. Huyu hapa anasema eti familia ya Khadija Kopa hawana shida kabisa na familia ya upande wa pili ya Diamond Platnumz, lakini sasa ile familia ya Diamond Platnumz ya Mama Dangote hawapendi kabisa na hawataki mazoea na familia ya Khadija Kopa. Kwanza eti wanajua Diamond yupo single. Yeye anasema wameongea point kabisa. Mwingine anasema point kabisa. Mwingine anasema kwamba wanachojua wao lakini sio Nasibu ambaye ni mume. So huyu hapa anasema hicho unachokiongea wanakijua wao familia, lakini sio Nasibu ambaye kaoa. Huyu anasema hadi mimi nimecheka jamani, kwa sababu kwamba kwa maelezo hayo hata sisi mashabiki wa Nasibu tunaona msanii wetu yupo single bado. Huyu akaja akasema yupo single, sasa shida kashapeana mimba, kazi ipo hapo. Yupo single, sasa shida kashapeana mimba, hapo kazi ipo.